Sikiliza, faili lako haliendi kuchukuliwa na channel. Roho Mtakatifu aliyeko ndani, hii nguvu nikikusimamisha, kwa mfano namsimamisha huyu mama. Simama mama, simama mama, ndio, weka mikono yako juu. Kuna kitu kiko ndani yako kinakuambia kimbia nyumba yako. Kina shida sana muda mrefu. Angalia, huyu mtu anaanza kuelewa anaenda wapi, na anachotakiwa kufanya hapo sasa ni kuinua kiwango ili aweze kwenda na jambo lake. Hivi nilivyomsimamisha si sawa na katibu kata, si sawa na mwenyekiti wa kijiji, si sawa na mtu aliyesimamishwa na rais ili apewe shilingi 200. Huyu hapa tunacheza na mafaili yake sasa. Wangapi wananielewa? Mafaili yako leo yataletwa yote na utapewa faili lako na ndoa yako itakuwa salama. Ndoa yake ana ndoa lakini inayumba balaa. Si ndoa unayo? Sasa mimi sikujui. Kinachonifanya mimi nimuone faith. Leo mume wako atakusalimia kwa heshima. Una msoto wa ajabu, msoto wa ajabu. Lakini mtu akikuona anasema wewe ni mama mzuri sana, huna shida. Nikitaka kusema hapa, una wiki mbili za vita ndani ya nyumba yako, mnagombana tu. Wiki mbili mpaka umeamua kuja. Ha. Unajua naongea ili ufunguke. Wakati naongea hivi, kuna nguvu inanitoka inakutana na mafaili yake humo humo ndani. Kuna upinzani, na hivi sasa kuna watu wamo ndani ya ndoa yako. Kuna watu wamo ndani, sio nyinyi wawili tena. Ni kweli sio kweli? Angalia, ndoa imeshatoka, sijui kama mnanielewa. Ndoa imeshatoka, sasa haipo, wanapambana na fake ndoa. Fake. Shetani anataka akupeleke fake, kila biashara fake, kila maneno fake, kila mahali fake. Nataka original yako. Leo nimekuja na nguvu ambayo hujawahi kuiona. Hujawahi kuiona. Leo hii kazi zako ulizokuwa unazifanya zitarudi. Hautaamini, itarudi yote. Ninavyoongea hapa bahari inafanya hivi. Tatizo ni upokeaji wako. Kuna siku hapa Jumapili moja iliyopita, ardhi ilikuwa inatetemeka humu ndani. Wangapi waliona? Ardhi ilikuwa inatetemeka. Leo haitatetemeka, itawayawaya. Umepewa mke feki, amebadilisha, watoto feki. Kila baraka yako unavyoelekea kufanikiwa, unaanza kupata mbisho, unaanza kupata inakuzuia, inakubisha, inakataa. Kila unavyotaka kujenga nyumba, kuna vitu vinakataa. Yani unakataa kabisa, yani kama anaona unakazana, anatoa, anang'oa misumari, anang'oa matofali, anang'oa hela, anakutupia magonjwa, unaendelea sasa unasahau hiyo nyumba. Sijui kama mnanielewa.
Wengi wenu mna marafiki wanaosema twende out, unafikiri anakupeleka vizuri. Katumwa na shetani akuondoe kwenye title unyamaze. Nani anaitwa Flora? Flora
Mtoto wa mamangu
yuko wapi?
yuko Sanawari.
Eh?
Sanawari.
Anafanya nini? Na mama yako mkubwa yuko wapi?
Yuko Tanga. Tanga.
Tanga.
Mwingine yuko Moshi.
Familia yote imetupiwa fake life. Fake life. Usiku unapitishwa kwenye bahari, wewe unajikuta unaota huko ndani ya maji, ndani ya maji, wanakuzamisha, wanafanya wanavyotaka. Leo unatoka. Angalia, nitanyosha mkono, utaona nini kinatokea kule. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, nguvu za giza come out. Hamwezi kunichezea mimi, mmemchezea muda mrefu sana. Parapayenda. Umeona kazi inavyofanyika taratibu bila kusukumana. Angalia kazi inavyofanyika. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Who are you? Angalia ninavyofanya kazi bila dozi dozi dozi. Unaiona ninavyofanya kazi? Ila anayeniwezesha ndani yangu ana control kila kitu. Wewe ni nani? Kila mtu fungua macho. Kama uone simama na kuruhusu usimame uone kazi. Au ngoja niwaite aje hapa. Wewe come, njoo mwenyewe. Njoo hapa. Kuna watu wana shida kwenye ndoa. Ndoa imekuwa ya ubishi kweli. Unaishi tu kibaba. Ehe. Nakuuliza wewe ni nani? Uliwahi kuniona mimi wewe? Uliwahi kuniona? Uliwahi kuniona? Unanifahamu? Eh?
Ananiambia
Leo tunafanya kazi, sijui kama unanielewa. Leo ni upako mpya, kazi mpya. Ehe. Unasema unanifahamu?
namchukia, maana anasaidia sana watu.
Umesikia?
Anasaidia watu.
Mungu Baba, leo hii Baba. Wewe unataka kuona kweli? Unataka kuona ya kwako kwa macho? Yaani wewe mama, nitaingia uvunguni na kutolea hela yako wewe. Sikiliza, hawatatulia kwenye viti. Nitaingia kwa mganga, natoa faili lako na kuletea pete zako. Wewe ambaye unaishi nje ya ndoa, wewe ambaye unapita kwenye shida, wewe ambaye ueleweki, na kuletea nyota yako iking'aa hivi. Ah, mjanielewa. Hebu mwambie mwenzako mapema leo tunaondoka. Mwambie usicheleweshe, mapema leo tunaondoka. We, umetokea wapi? Umetokea wapi? Familia nzima umeivuruga.
Huyu ndio nyota ya familia, hatuwezi kumwachia.
Eh?
Huyu ndio nyota ya familia, tumwachie.
Huyo ndiye
Anampenda kila mtu,
apenda kila mtu. Aha.
na akiimba watu wataimba, tutaimba.
Leo maisha yake yanakuwa mazuri. Sikiliza. Unaona nimenyosha mikono hivi.
Kuna vitu vinanitoka. Cha kwako kinanitoka, kinakufuata.